Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Aziz Ki. Aziz Ki bwana amekufa ameoza kwa mke wake Hamisa Mobetto. Aziz Ki kafa kaoza kwa mke wake Hamisa Mobetto siku ya jana. Baada ya kuwa Hamisa Mobetto bwana kaposti picha zake safi katika mwonekano mzuri na nini. Aziz Ki bwana hakucomment kwa Hamisa Mobetto, lakini bwana alichukua zile picha na kuziposti kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story. Ukipita kule utazikuta. Aliposti siku ya jana na akaweka tu emoji ya love love, akashukuru Mungu na kuweka emoji ya kufuli na funguo pale kwamba wameshafunga pingu za maisha, au sio? Ya, wameshafunga pingu za maisha yeye na Hamisa Mobetto. Jamaa bwana amekufa ameoza kwa mrembo na wala haoni haya na anajivunia kweli kweli muda wote kumposti, na hata kama kuna michepuko basi wajue kabisa kwamba jamaa ndo ile Zuchu anasema wechezewa ukimaliza kwenda. Watu hawaachani kisa ujinga. So naambia hapo kwenye comment section unasemaje kuhusiana na upendo huu ambao Hamisa Mobetto na Aziz Ki wako nao. Huyu anasema vile twamjua dada yetu Hamisa Mobetto huwaga ni overthinker with some mixed emotions. Anasema Aziz Ki ni mwamba haswa, mi nampenda. Huyu anasema sana tu Aziz Ki ni bonge la mume, hasumbuliwi na dunia yani. Huyu anasema for sure Aziz Ki he is so humble na nachompendea zaidi mambo ya mitandaoni hana muda nayo, kafocus tu na mambo yake. Mfano kipindi kile ndo amefunga ndoa, ingelikuwa ni mtu anayetetereka, I'm sure mambo angeishia hapo hapo, sababu maneno alikuwa ni mengi sana kumuhusu Hamisa Mobetto. Mara wakaposti video zake za zamani, yani ilikuwa ni vurugu vurugu. But Aziz Ki akutetereka until now, alhamdulillah wako pamoja na ndoa yao, no drama. Hadi wale watesi waliotabiri ndoa yao haitafika miezi mitatu wapo kama hawapo. Anasema Hamisa, enjoy your marriage my darling. Huyu anasema sisi tunachojua kwenye hii dunia tukiamka salama, kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pili tunaenda kwenye peji ya mkwe wetu kuangalia baba mkwe kaposti nini, halafu tunarudi peji ya mtoto wetu ndo tunaenda kazini. Anasema sasa hivi wanashangilia happy kwamba sasa hivi wanashangilia happy necessary. Hawa walikuwa wanaonyesha happy anniversary. Hai. Huyu anasema kwamba Mungu ailinde ndoa yao jamani, we love them so much.